Baki kwenye taarifa hii.
Yes.
Hiki ninachokisema hakitakusaidia.
Kabisa.
Udhaifu ulionao hautaondoka, kwa sababu kwenye ufahamu wako kuna kitu kinaongea.
Kabisa. Kabisa.
Jumapili tulisoma na Jumatano nikasema, na leo nataka nimalizie kusema kwenye kichwa hiki hiki, lakini utambue wazi kwamba kwenye hivi vichwa tunavyovisema ni vichwa vidogo vidogo ambavyo vimetokana na kichwa kikubwa tulichoanza tangu mwezi wa 6 ambacho kinasema kutoka kijijini.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka na uzingatie hili kwamba tunaposema kutoka kijijini, nilisema tunamaanisha mazingira ambayo tulikozaliwa, na katika mazingira tuliyozaliwa tumekumbana na vitu vingi kutoka huko tulikozaliwa.
Yes. Yes. Ndio.
Na hata kama ulizaliwa hapa mjini, hiki kijiji kina jina lake.
Yes. Kabisa.
Umetoka mkoa gani? Mkoa wa Dar es Salaam. Hivi jamani, Dar es Salaam hakuna kijiji?
Vipo.
Kijiji gani? Kijiji cha Kariakoo, kijiji cha Manzese, kijiji cha Mbagala.
Ndio. Kabisa.
Hii yote ni Dar es Salaam. Kawe leo imebadilika. Unaiona hivi kuna vijumba vimagorofa magorofa na vimatofali matofali. Kulikuwa mbavu za mbwa kote huko. Nakosea? Vijumba vya matope vya kukandika kandika vya miti ni leo vinabadilika. Amen. Si unipigie makofi.
Amen.
Ni leo tu vimebadilika. Kuna mambo tumetoka nayo vijijini, tumekuja nayo mpaka mjini.
Yes.
Yale ambayo tumeyabeba, inawezekana tumeyabeba kwa bahati mbaya, inawezekana tumeyabeba kwa makusudi, lakini tumekuja nayo mpaka mjini.
Yes. Ndio. Yes.
Na ndio maana unakuta wakati mwingine mazingira yetu magumu. Kwa sababu gani? Tulikotoka kuna watu wamejua tumetoka. Alafu mwambie mama, nataka nikujengee nyumba, nivunje vunje hicho hapo, nijenge nyumba nyingine. Utasikia mama yako anasema, mwanangu unataka kuniua. Unataka kuniue. Nakosea?
Kweli.
Nakosea?
Kweli.
Mama anakataa. Baba anakataa, mwanangu kama ni pesa tutumiage tu tule taratibu taratibu. Wamezoea na maisha ya kajumba kale kale.
Yes.
Hata ununue kitanda kipya umekununulia mjini unakipeleka nyumbani, ukiingiza hawatalalia kile kitanda.
Kabisa.
Wakilala tu akiamka viuno kama alikuwa anabeba kokoto.
Kweli kabisa.
Mwangalie mwenzako mwambie sawa sawa.
Sawa sawa.
Rudia mwambie sawa sawa.
Sawa sawa.
Naizungumza naelewa.
Kabisa.
Naelewa.
Yes.
Ndio maana ukifika mahali kwenye vichumba unapita kama mkoa fulani unashangaa
Inasema kwa maana imepandia
mauti mauti imepandia
madirishani kwetu.
Mauti imepitia kwenye madirisha yetu.
Yes.
Mauti imepandia kwenye madirisha.
Imeingia majumbani kwetu.
Imeingia Majumbani mwetu. Imeingia majumbani Imepitia wapi?
kwetu. Madirishani.
Oho, imepitia wapi? Ongea na mwenzako hapo. Imepitia wapi? Usiposema itakuwa imeshaingia kwako. Imepitia wapi?
Madirishani.
Imeingia wapi? Asema kwa maana mauti imepitia
dirishani kwetu.
Imepitia kwenye madirisha yetu
na imeingia majumbani mwetu ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu.
kwenye majumba yetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana Katika njia kuu.
Amen.
Inua mkono wako hivi. Ipate kuwakatilia watoto walio na vijana walio katika njia katika njia zenye kuonekana, katika njia za mafanikio, katika njia za kuinuliwa, katika njia za kuendelea, lakini wapate kukatiliwa
nje kuu, Yes. Ndio. Yes. Yes. Liwa wasionekane.
wasione. Kingine kapo kule, ukiuliza kijiji gani, unaambiwa kijiji hiki, kijiji hiki, hiki ni Same. Hii ni Same mwanzoni, ndio tunaelekea huko katikati. Unajiuliza Same ni hawa Wapare wanaonekana wabaili ndio wamekuwa wabaili mpaka nyumbani. Sasa sio Wapare wote, Wapare oye.
Oh yeah.
Wapare si muinue mikono juu tupungiane.
Amen.
Unaanza kujiuliza Wapare hawa kweli ndio mazingira nini hao? Ukiona hivyo kale ka kijiji waruka na nyungo ni wengi.
Kabisa.
Watoto wako mjini wanaogopa kutuma mabati watu wajenge nyumba.
Kabisa.
Walishamwambia mama nikutumie, mama akasema utaniua. Halo?
Amen.
Halo? Ndio maana wengine waliamua kuhama, wakahamisha wazazi, Wakapeleka mkoa mwingine, wakawajengea nyumba hapo, wanakaa hapo.
Yes.
Kule kumekuwa kama mashamba.
Kabisa.
Nakosea? Watu hawajui tu. Asema walihama na watoto wake, walihamiaga sio wapi. Sio wenda wazimu wale. Walikuwepo wapanda ungo.
Kabisa.
Wakaenda wakajenga mahali. Pale alipojenga ni mgeni afahamiki, ajulikani. Sio rahisi mtu kukuangia asiyekujua. Ni msemo wangu wa siku zote, sema amen.
Yes. Amen.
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 Sio rahisi mtu kukupiga asiyekujua.
Kabisa.
Mara zote anayekupiga ni yule anayekujua.
Kabisa.
Mwangalie mwenzako, muulize unanijua?
Unanijua?
Mtolee jicho, sio mimi, mimi niko mbali, jirani yako.
Unanijua?
Muulize unanijua?
Unanijua wewe?
Hawezi kukuroga huyo.
Kabisa.
Hawezi, maana hakujui.
Kabisa.
Halo?
Amen.
Kwa hiyo mazingira yetu tulianza hapo mwezi wa 6 kwenye hicho kichwa kikubwa, kutoka kijijini. Na kuna maandiko tuliyosoma yanayohusiana na kijijini. Amen. Yanayohusiana na nini? Na kijijini. Amen.
Amen.
Tulizungumza habari za Yesu aliyomponya yule kijana.
Ndio.
Amemtoa mahali, akamponya mahali. Akamwambia hata kijijini usirudi.
Usirudi.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Akamwambia nini? Hata kijijini usifanye nini?
Usirudi.
Usirudi. Unafikiri ilikuwa bure? Yesu alijua akirudi kwenye kile kijiji watapofusha macho tena.
Oh, yes. Kabisa.
Akaambiwa kae hapa, maana pale mjini.
Kabisa.
Inua mkono wako hivi.
Yes.
Shusha sasa. Si uko mjini?
Yeah.
Uko mjini, uko wapi?
Niko mjini.
Sasa nenepa. Mgeukie mtu mwambie nenepa.
Nenepa.
Mjini shule.
Mjini shule.
Mwambie nenepa. Kuna na mihogo ya kukaanga.
Nenepa. Kuna na mihogo ya kukaanga.
Mwambie nenepa.
Nenepa.
Kuna na chips za mihogo.
Kuna na chipsi za mihogo.
Mwambie nenepa.
Nenepa.
Ushaelewa hapo? Ndio. Tumezoea kule kijijini unangoa muhogo, unatafuna pu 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 pu, unakula kama nguruwe.
Yes.
Lakini ukija hapa mjini muhogo umepikwa na mafuta, sema amen.
Amen.
Mnaita nini zile zinakaushwa zinawekwa na kwenye mifuko?
Clips.
Pips ni clips.
Clips.
Hapa lazima ulegeze ulimi afu nakazia mbele. Sema clips.
Clips.
Utaki kusema vizuri, utanichekesha. Sema clips.
Clips. Clips.
Si ndio hivyo zinaitwa?
Amen.
Lazima ulegeze kidogo na kazia mbele.
Kabisa.
Ziko wapi hizo?
Mjini.
Ziko mjini, wewe kijijini zipo hizi.
Hazipo.
Unazionea wapi?
Hauzioni kijijini.
Ndio maana sema nenepa.
Yes.
Sema amen. Nenepa, mambo yote mjini. Baba, katika jina la Yesu. Naomba wote mshuke huko mnisaidie huko. Sema Baba, katika jina la Yesu. Kila mkono wa adui ulionyoshwa kwa ajili
Mkono wa adui ulionyesha kwa ajili yako jioni ya leo, huo na uondosha kila alama na ishara zote
jioni ya leo, huo mkono na uondosha. Kila alama na ishara zote walizotengeneza kwa ajili yangu jioni ya leo, hizo ishara zote ninaziondoa.
kwa ajili yangu jioni ya leo, hizo ishara zote ninaziondoa, hizo ishara zote ninaziondoa kwa damu ya Yesu.
Hizo ishara zote ninaziondoa kwa damu ya Yesu. Kila mkono wa mtu mbaya aliyenyosha kwa ajili yangu ninakataa, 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 ninakataa.
Kila mkono wa mtu mbaya aliyenyosha kwa ajili yangu ninakataa, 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 ninakataa.
Ishara ya mtu mbaya, ishara ya mtu mbaya, ishara ya mtu mbaya, ishara ya mtu mbaya, kila giza, kila giza, kila giza, kila roho, kila roho iliyoinuka kinyume changu, kila roho iliyoinuka kinyume changu, nakataa, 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 nakataa.
Ishara ya mtu mbaya, ishara ya mtu mbaya, ishara ya mtu mbaya, ishara ya mtu mbaya, kila giza, kila giza, kila giza, kila roho, kila roho iliyoinuka kinyume changu, kila roho inayoinuka kinyume changu, nakataa, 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 nakataa.
Roho ya mateso,
Roho ya mateso, kila lugha, kila mpango mbaya uliotamkwa, ulioonyeshwa Unakataa kwa jina la Yesu, unakataa kila sentensi, kila lugha iliyonyoshwa juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila vifungo yote inaharibiwa, roho za laana, roho za kurithi leo zinaharibiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila laana leo zinaharibiwa kwa jina la Yesu, leo zinaharibiwa kila sentensi na kila lugha. Endelea kuomba, endelea kuomba, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, mwambie Mungu kataa hiyo roho, kataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo roho, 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 kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho. Leo inaharibiwa, mipango inaharibiwa, laana inaharibiwa, mikosi inaharibiwa, kila sentensi, kila laana leo iliyonenwa, iliyosema, haijalishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo silaha inaharibiwa, hiyo silaha inaharibiwa, kila silaha yote ile iliyo juu yako leo inaharibiwa, leo inaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana kila silaha yote iliyo juu yako leo iondoe. Endelea kuomba, mwambie Bwana kila misingi ya adui. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo silaha inaharibiwa, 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 inaharibiwa, inaharibiwa. Kila sentensi na kila lugha na kila tamko lolote la adui, endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, hiyo silaha inaharibiwa, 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 inaharibiwa. Kila pando la adui leo linang'olewa, pando la adui linang'olewa, pando la adui linang'olewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa